Huu ni mkutano mkubwa wa Injili unaoletwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Na hapa ni katika viwanja vya Mnadani, watu wakishuhudia matendo makuu ya Mungu, ukuu wa Mungu, kufunguliwa pamoja na Injili iliyojaa ishara na uponyaji.
Mpango wote wa adui ambao wamekuja kuwa kuchinja na kuharibu maisha yao na kuinamisha nafsi zao chini na kuamuru kutoka sasa, adui achilia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, achilia viungo vyao.
Na huu ni mfululizo wa mkutano, ikiwa ni siku ya kwanza na ya pili. Ungana na kusanyiko hili tumtukuze Mungu pamoja. Karibu na Mungu akubariki.
Asante wewe ambao umefika. Ninataka nisome neno la Mungu na kisha tutaendelea. Amina. Nataka nisome neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu tutaendelea. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Mstari wa 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Maneno kama haya yanarudiwa kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza. Timotheo wa kwanza, utaona maneno kama haya yanajitokeza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi Roho Mtakatifu anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kwanza ya ufunguzi wa mkutano wetu katika viwanja hivi, viwanja hichi cha kijiji cha Ilkiushin, kata ya Oltumet, tarafa ya Mukulat. Na tunapokwenda kuliangalia neno la Mungu kama sehemu ya msingi ambayo Mungu anataka kuanza kuweka msingi wa mkutano wetu huu wa Injili. Tunataka tuangalie roho zinazotenda kazi nyakati za mwisho. Roho zinazotenda kazi nyakati za mwisho. Na Biblia inatuambia kabisa sisi tunaishi katika nyakati za mwisho. Ndio maana Yesu alipokuja, alipozaliwa kwa mwili wa damu na nyama, alianza kuwaambia watu tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maneno mengine anawaambia tengenezeni, maana nyakati zinakaribia na mwisho. Sasa sisi kama wanadamu ambao Mungu ametuweka chini ya jua, tunakutana na vitu vya aina mbalimbali katika maisha. Kuna changamoto, wengine kuna mambo mazuri, mengine mabaya, kuna magonjwa, kuna shida. Mradi tu ziko changamoto ambazo zinamtokea mwanadamu. Na changamoto hizi asili yake hazitokani na wanadamu wa damu na nyama. Asili yake inatokana na ulimwengu wa roho. Tunajua wazi, kila mtu anayeishi chini ya jua anajua Mungu yupo, aliyetuumba. Na pia chini ya jua watu wanajua kwamba yuko shetani. Na baadhi yao wanaelewa jinsi ambavyo shetani kazi zake ni za namna gani. Na wengine wanaelewa kazi za Mungu ni za namna gani. Si ni sawa? Na hatuwezi kuzielewa kazi za Mungu isipokuwa lazima tulisome neno lake. Linafunua kujua kazi za Mungu ni zipi, tabia za Mungu ni zipi, na kazi za shetani ni zipi, na tabia zake shetani ni za namna gani, ambazo zote mbili, iwe ni ya Mungu na iwe ni ya shetani, zote utendaji wao uko duniani, unatoa matokeo ukiwa duniani. Bwana asifiwe. Ndio maana utendaji wa kazi ya Mungu duniani unabebwa na watumishi wa Mungu wanaopewa lile kusudi kwa ajili ya roho za watu. Na wale watu ama wale watakatifu walionunuliwa kwa damu ya Yesu wakaitwa ni Wakristo. Wakristo hao pia ndio wanaolibeba kusudi la Mungu kudhihirisha tabia ya Mungu duniani. Watumishi nao wanabeba tabia ya Mungu kudhihirisha kusudi la Mungu duniani. Tunaenda sawa? Vivyo hivyo tabia za shetani zinadhihirishwaje duniani? Tabia za shetani zinadhihirishwa kwa matendo kwa wale wanaoyatenda, na zingine zinadhihirishwa kwa yale ambayo yanawatokea wanadamu. Kwa sababu Biblia inaeleza, inasema hivi, Yesu anasema mimi nalikuja duniani kwa lengo moja tu. Lengo lake moja ni hili, ili wanadamu wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo naona tabia ya Mungu, alimleta Kristo akaanza kutangaza nia ya Mungu ni nini? Ni kuja kudhihirisha, kuweka wazi makusudi na malengo na tabia za Mungu ni za namna gani. Kwamba mimi Mungu, mimi Yesu Kristo niliyokuja kwa jina la Mungu Baba, nimekuja ili watu wawe na uzima kisha wawe nao tele. Alafu akafunua tabia ya shetani akiwa duniani. Anasema shetani yeye akija. Sasa Yesu tunajua wote kwamba alikuwa ni mbeba siri za Mungu, kuja kujifunua kwa wanadamu, kututofautishia tabia za Mungu na za shetani. Hivi ziko za namna gani? Hivi zikoje? Sasa Yesu anatufundisha, anasema hivi, hiyo ni Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Anasema mimi nalikuja, mimi Yesu, kwa wanadamu hawa, kwa ulimwengu huu ambao Mungu aliumba mwenyewe. Nalikuja kwa sababu kuna vitu vimeharibika. Nalikuja kwa sababu kuna watu wagonjwa. Nalikuja kwa sababu kuna watu ambao wanalaana. Nalikuja kwa sababu kuna watu maskini. Nalikuja kwa sababu kuna watu ambao wametendewa mambo mabaya. Sasa mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Anapoelezea juu ya uzima Ni neno pana kuliko uponyaji wa mwili. Uzima ni usalama. Uzima ni nini? Ni usalama. Nchi yetu ya Tanzania tukiwa sasa hivi salama na amani, tunasema ni kisiwa cha amani kwa sababu hakuna fujo. Si ni sawa? Mtu anaweza akatoka hapa akaenda Namanga, akaenda Dar es Salaam, akaenda vijijini, akaenda kila mahali, na kila anakokwenda yuko salama. Amina. Amina. Na hilo ndio nia ya Mungu. Lakini kama hakuna usalama, tungefanya mkutano hapa? Hatuwezi kufanya mkutano kwa sababu hakuna nini? Usalama. Kwa hiyo Yesu anaposema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele, tafsiri pana ya neno uzima ni usalama. Unaweza usiwe mgonjwa lakini ukawa una matatizo ya mahusiano, ya fujo, ya mateso. Maana yake hakuna utulivu, hakuna usalama. Sasa anafunua neno lingine, anasema hivi, shetani yeye akija, kazi yake kubwa anaanza kuiba, kuchinja na kufanyaje? Na kuharibu. Sasa tunapoweka msingi wa mkutano huu, nataka tujiulize maswali haya. Mungu anasema sifa ya shetani akija duniani utamtambuaje? Asema kazi yake kubwa ni kuiba, kuchinja na kufanyaje jamani? Na kuharibu. Hata kama umejenga nyumba yako nzuri, anataka aharibu. Umechuma mali zako, umehangaika, anataka yeye aje abomoe, haribu, aibe. Sasa nafuu iko wapi? Kwa shetani nafuu iko wapi? Kama anaiba ndio nafuu, si ni mbaya? Kama ungeambiwa chagua haya matatu, unachagua ipi? Kuchinja, kuiba na kuharibu. Nafuu iko wapi? Si hakuna. Maana yake haku. Sasa ndio maana tumesoma katika vitabu hivi, tunajifunza roho zinazotenda kazi nyakati za mwisho, nyakati za agano hili la jipya. Kabla nyuma kidogo, roho hizi hazijaanza kufanya kazi kwa kasi kubwa. Angalau kulikuwa kuna nafuu fulani enzi ya baba zetu, babu zetu, angalau kulikuwa na nafuu. Lakini sasa hivi ni kama vitu vimetibuka. Mungu atusaidie. Ni kama vitu vimefanyaje? Biblia inasema nyakati hizo hizo za mwisho upendo wa wengi utafanyaje? Utapoa. Maana yake watu hawatapendana. Hawatafanyaje? Sasa unapoona watu hawapendani, unapoona watu ni wagonjwa, unapoona watu wanasuguana, hakuna maelewano, elewa sio wao, ni mambo yaliyotamkwa yako katika ulimwengu wa nini? Wa roho, yameshapandwa. Ndipo utaelewa ufalme wa nani ambao umeshika kasi, ni wa Mungu ama ni wa shetani. Tunaelewana? Na ikiwa Mungu si wa vurugu, Mungu si wa kuua, sio wa kuchinja, sio wa kuharibu, maana yake ukiona kuna mauaji, kuna uharibifu, kuna magonjwa, kuna kukatana, kuna kusingiziana, elewa huo ni utawala wa nani? Ni utawala wa nani? Ni wa shetani. Sasa unapoona utawala wa namna hii, wana wa Mungu wakimbilie wapi? Maana sasa adui anawaonyesha zile tabia ambazo tayari zimeingia ndani za watu, na watu wanaanza kusuguana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini? Lakini wao hawa wanadamu wa damu na nyama hawa, wao hawakuleta hayo mateso, hawakuleta hiyo dhiki, hawakuleta hiyo chuki ya kuchukiana.
Wanadamu wangejua ulimwengu wa roho ndio unaosababisha, na kwa sababu ulimwengu wa roho unakuja ujikuta Mungu yeye anasema nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Hajaja kugombanisha watu, hajaja kuua watu, hajaja kuleta magonjwa kwa watu. Yeye anasema alileta uzima kisha wawe nao nini? Sasa kumbe yanapotokea mambo ya namna hiyo, kumbe macho yetu yanatakiwa tuone huyu ni nani? Ni shetani. Kwa nini? Shetani ni roho. Sema shetani ni roho. Kwa kuwa shetani ni roho, anasambaza, ana spray tabia zake ndani ya wanadamu. Na wengine ni maagenti. Anawaingia wale maagenti, alafu anaanza kuendesha zile tabia zake shetani akiwa ndani ya mwanadamu, ambaye tafsiri ya kibiblia inasema mtu wa namna hiyo anapoanza kufanya kazi ya namna hiyo, kuharibu wengine, kusingizia wengine, kuchukiza wengine, kugombanisha wengine, kuwapitia wengine, maana yake mtu huyo ana roho ya utendakazi wa shetani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu tunaweka neno la msingi, ndio maana nikakwambia hivi sasa, kwa sababu mkutano umeanza, hautaona manyunyu. Manyunyu silikuwepo kwa sababu ilikuwa bado haijaanza rasmi. Kuanzia sasa kwa siku 7 hakuna manyunyu. Sema amina kama unanielewa. Kwa sababu Mungu alithibitisha neno lake. Tuko hapa kwa ratiba ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Nataka niseme hivi. Mungu alipokuwa anazungumza na mimi, akanieleza jinsi ambavyo adui amepata nafasi kubwa kuharibu watu, na ulimwengu wa roho unavyofanya kazi kuharibu wanadamu. Na lengo la shetani anataka kuharibu wanadamu ambao Mungu mwenyewe aliwaumba na kuwagharimia. Na ndio maana wengine wameletewa magonjwa. Ukienda hospitali ndio utajua kuna watu wana shida. Ni kweli si kweli? Nenda hospitali ndio utajua kuna watu wana shida. Kama ni eneo la magonjwa, ukienda hospitali utaona jinsi ambavyo watu wana nini jamani, wanapita kwenye shida. Ukienda mahakamani ndipo utaelewa pia wanadamu wanapopita kwenye matatizo, maana kesi zimejaa. Tatizo nini? Hawawezi kuelewana kwa sababu moja au nyingine, wanataka sheria ichukue hatua. Utendaji wa shetani hautaki mapatano. Mungu atusaidie. Siku zote utendaji wa shetani hautaki nini? Mapatano. Lakini utendaji wa Mungu siku zote wanataka nini? Kwa sababu Mungu anasema ili wawe na umoja, wakae pamoja kwa moja, ndipo baraka zangu zitakapokuwa juu yao. Shetani anasema wakikaa pamoja wewe utatukuzwa, mimi nataka wafarakane. Ndipo Bwana akaniambia mambo ya kushughulikia kwenye mkutano huu. Kwanza kabisa, mwambie mwenzako, kwanza kabisa ni habari njema kwa ajili ya wamama. Haleluya. Shetani sasa hivi ndio anakazana kuliko kipindi cha Agano la Kale. Zile roho zilizotenda kazi katika Agano la Kale sasa hivi zinafanya kazi kwa nguvu kubwa. Lengo ni kupambana na uumbaji wa Mungu. Mungu alipokuwa anazungumza na mimi akaniambia wanawake wanapita kwenye mateso makubwa sana. Asilimia kubwa wanaopata mateso ni wanawake.
Wengine wamepigwa na magonjwa. Kanieleza jinsi ambavyo magonjwa kwenye vizazi vyao, wengine wana uvimbe, wengine na magonjwa yale yanakuja kugeuka kansa, magonjwa yale yanakuja kugeuka yanakuwa fibroid, mtu anatokwa damu. Ili mradi kati ya wamama 10 unakuta watatu wanne ndio wako salama. Bwana kaniambia 85% magonjwa walionao wamama ni kisasi kutoka kwa shetani ili kuwaangamiza hatimaye wafe. Asilimia ngapi? 85. Ina maana magonjwa 85% si mpango wa kibinadamu, si mpango wa Mungu. 85% wanaougua si mpango wa kusema labda hii ni kwa sababu imeathiriwa na hili, labda kwa ajili ya mazingira, labda kwa ajili ya mfumo wa mwili. Hayo kidaktari unakuta ni 15% ambayo ndio inaweza ikawa na tatizo la namna hiyo. Lakini 85% shetani anashughulika kuangamiza wanamama. Kwa nini kuangamiza wamama? Kwa sababu moja, wamama ndio wanaoleta uzao duniani. Wamama ndio wanaotunza familia. Hata kama baba anaenda kutafuta, wamama si ndio wanakaaga na familia? Amina. Amina. Kwa shetani analeta magonjwa ya kwenye vizazi na mateso mengine ya kwenye vizazi. Wengine ni fangasi, wengine wanaambiwa damu imechafuka, ili mradi tu. Wengine sio mlango wa kizazi, ili mradi tu mwanamke aharibike. Bwana kaniambia maajenti wa shetani waliokubali kufanya kazi na shetani, wao huwa wanaenda kuzimu. Katika ulimwengu wa roho wanaingia kuzimu kwa roho. Wanapoenda kuzimu wanapanga hiyo mipango, tutawaangamizaje hao wanadamu? Shetani akawapa wazo, wakakubaliana, sema walete magonjwa kwa wanadamu, hasa wanawake. Ndio maana unaona wanawake wengine wamezaa mtoto mmoja, wawili, watatu, anaenda kupimwa, anaanza kuambiwa mbona, anasema wengine wanasema siku zao, wanapoingia siku zao zinapitiliza, zinapitiliza. Akienda kwa daktari anamwambia una uvimbe, unatakiwa kufanyiwa operation. Niambie, hiyo ndoa itakuwa na furaha au ni uchungu? Kuna dada moja yuko maeneo ya kwenda kwa mshono siku za nyuma kidogo, wameoana, wako honeymoon. Ndani ya mwezi mmoja au miwili, yule mwanamke akaanza kuumwa. Ndoa ndio imefungwa hata kabla kumbukumbu hata hazijaisha. Akaanza kuumwa. Dada watu, mzunguko wa siku zake unazidi, unaongezeka. Basi wakaambizana na mume wake, twende hospitali. Wakaenda hospitali zetu za serikali, mojawapo wameenda Mount Meru. Wakaenda kuchekiwa. Mwanamke akamulikwa na vile vifaa, ikaonekana ana uvimbe kwenye kizazi. Ana uvimbe kwenye nini? Nataka nikuulize, ingekuwa unajisikiaje? Ndoa ina mwezi moja, vijana hawa bado wako honeymoon, tayari dada ameanza kuharibika, kwenda kupimwa na madaktari wetu wanaotusaidia miili yetu, anakutwa na uvimbe. Wapi? Kwenye kizazi. Ingekuwa kwenye tumbo afadhali, kwenye kizazi. Sasa madaktari wakashauri, sasa anambia bwana, hii kitu tena inakuwa kwa kasi, sijui iko milimita ngapi. Wanamuonyesha na picha walizopiga hiyo ultrasound.
Anamwambia unaona kubwa sasa hapo utabebaje mtoto? Unakandamiza. Ndio maana unapokandamiza wewe una bleed. Ghafla ile ndoa ikaanza huzuni. Nani wa kumsaidia mwenzake kwa jinsi gani? Mume akiangalia mke anamwonea huruma, lakini hana namna, ameshikwa pabaya. Mwanamke naye akimwangalia mume asema, baba tafanyaje? Wakaambiwa njia rahisi, labda muamue tufanyeje, labda kutoa kizazi. Maana tunaona uvimbe unavyopanuka, tunaona uko kwenye kizazi, na kizazi ni, mnaelewa, kizazi ni chepesi sana, ni mahali maalum sana. Wakaenda hospitali nyingine, wakaenda na nyingine, wakakuta kitu ni kile kile. Sasa wakasema hebu tumwamini Mungu kwanza. Akakutana na watumishi wa Mungu, na wao wako kanisani, wana watumishi wa Mungu. Wakaomba, wakazunguka kwenda kupima, wanakuta ndio wameongezeka sijui nchi ngapi. Saa hiyo ameanza kushindwa hata na kutembea. Maumivu anayoyasikia ni mabaya. Ndio maana nataka niwaambie, ikiwa Biblia inasema shetani haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu, akipata nafasi ni mbaya. Usifikiri atakuonea huruma, ni mbaya. Maana kazi yake, sifa zake kuu ni tatu: anaiba, kuchinja na kuharibu. Hakuna sifa nzuri. Sasa bahati nzuri wakakutana na watumishi naye tenda kazi pamoja nao, wakamwambia, ndio maana wameishi mpaka sasa. Watumishi waliokuombea ni jambo zuri, unaishi mpaka sasa, njoo tukufanyie maombi. Wakamleta kanisani. Haya yote niliyoeleza ndipo wakanieleza mimi, wakiwa wote na mume wake. Mume wake uso wake umeanza kukunjamana kama mzee wa miaka 67, lakini ni kijana mdogo tu ana miaka 30. Na dada ni mdogo ana miaka 27. Lakini ukiangalia wameanza kuvunjika moyo. Tukawaombea kwa jinsi Mungu alivyonisaidia, tukawaombea. Halafu tukawaambia, hebu tulieni siku mbili tatu, alafu mkapime. Wakaenda wakapima tena serikalini pale Mount Meru Hospital, wakakuta uvimbe haupo kabisa, hata alama hakuna. Unajua, nataka nieleze polepole uelewe maana ya mkutano huu. Mkutano huu si wa kishabiki. Mkutano huu si wa kupiga dini fulani. Mkutano huu ni wa Mesia anayetaka juu ya watoto wake. Ndio maana nakueleza polepole. Ninapoanza mkutano huu, naanza polepole ili uelewe msingi. Na yeyote aliyoko nyumbani na yeyote anayetega masikio aelewe pole pole kwamba hata ukiambiwa hebu eleza mtu huyo alikuwa anasemaje, una uwezo mkubwa wa kumkoti, kumnukuu. Roho ya mwanadamu ni ya thamani, ndio maana Mungu alikuja akafa duniani. Yesu mwenyewe akifikiri ndio anaumaliza ufalme wa Mungu, akamuua Kristo. Kwa nini Sumbe? Kwa sababu Yesu alikuja watu wawe na uzima. Shetani sifa yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo alipompatia Yesu akamuua, na anajua huyo ni Mungu, lakini akamuua. Kwa nini? Hataki ufalme wa Mungu utawale. Huo ndio ugomvi wake. Lakini hakujua Mungu naye alimpigia mahesabu. Alimwambia bila kufa huwezi kuziokoa roho za wanadamu zilizoingiwa kwenye mauti. Bila kufa Yesu hawezi kwenda kuzimu kumnyang'anya huyu Jamaa ufunguo wa mauti na kuzimu aliyemnyang'anya Adamu wa kwanza. Ni lazima Yesu, unataka ndugu zako Yesu, unataka ukawakomboe ndugu zako Yesu, lazima ukauawe na shetani. Uko tayari kwenda kuuawa na shetani? Yesu akasema niko tayari. Kwa ajili gani unavumilia hayo na wewe uko mbinguni? Kwa sababu ya mwanadamu tuliomuumba kwa sura na kwa mfano wetu, nikawatafute hao. Usifikiri ni kitu cha rahisi, sio kitu cha kidini, sio kitu cha kidini fulani, ni kitu ambacho mbingu inatafuta. Sasa nikaambiwa na watendakazi pamoja nami, wakaniambia tukwambie mtumishi wa Mungu. Nikamwambia ndio. Unamkumbuka dada fulani alikuja na kijana fulani, walioana, alikuwa wanaelezea juu ya ndoa yao ina muda mfupi, lakini matatizo haya. Nikamwambia si tulimwombea hapo siku ile Jumatano? Akasema ndio. Uvimbe hakuna. Hey, unajua kuna kitu kakaruka nduga ndani ya tumbo langu, nikafurahi, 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 utafikiri ni mimi. Kumbe Roho wa Mungu anafurahi ndani yangu. Lakini swali likabaki najiuliza hivi, hivi inakuwaje mtu unauondoaje uvimbe kwenye mwili wa mwanadamu ambao umethibitishwa na madaktari? Pale pale Bwana akanijibu, kuna jambo gani gumu nisilolijua ama nisiloliweza? Na baada ya muda wale watu wakamfurahia Mungu, tukakutana nao wakamshukuru, wakamshuhudia Mungu. Tukamfurahia Mungu. Baada ya muda akaja mtu mmoja, dada moja, ana watoto wake nafikiri watatu au wawili kama hesabu yangu imekaa vizuri. Huyo mtu amerekodiwagwa na amerushwa kwenye kipindi, tulisikia shuhuda wake. Ni watumishi wa Mungu, walitumika muda mrefu, lakini amefanyiwa operation zaidi ya mara 7, operation wa uvimbe. Baada ya muda uvimbe unatokea tena, anafanyiwa operation, anapona. Baada ya muda anafanyiwa operation, baada ya muda uvimbe unaonekana mkubwa, anafanyiwa operation, unaondolewa kabisa, anapona. Baada ya muda fulani operation, uvimbe tena. Sasa alipokuja ni watu wakubwa tu, wanafanya kazi yao, wako kwenye serikali yetu. Sasa wakanieleza, lakini sasa wakaniambia, lakini huwa naombewa operation zinafanikiwa na lakini ikikaa mwaka moja unatokea uvimbe mkubwa zaidi. Sasa nimekuja kukuuliza wewe mtumishi wa Mungu, hivi unafikiri ni kwa sababu gani? Nikamweleza, mwisho akasema shida yangu ni hii, kwa nini uvimbe unarudi unarudi unarudi? Nikamwambia tumwamini Mungu. Sasa Mungu akanifundisha kwa namna tofauti. Siku ile tunataka kumwombea, tulikuwa na watumishi wachache. Nikasikia mwambia kafunge na kuomba siku 2 alafu aje. Alipokuja na sisi tumejiweka mikononi mwa Mungu, nilipomwombea kilichotokea, zile roho zikalipuka ndani yake, zikasema sisi ndio tunawekaga uvimbe, kwa sababu ule uvimbe unatusaidia sisi. Ile damu inapotoka tunaanza kunywa damu ya mwanadamu wakati akiwa hai, tunamtesa kwa namna hiyo mpaka aje afe.
Maana siku akikata tamaa, na mtu yeyote akikata tamaa, imani huwa inaondoka. Imani ya Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo inamfuatilia mtu pale anapoamini. Anapokatishwa tamaa kwa matukio, basi moyo wake huo unainama. Moyo wake ukiinama, mapepo yanasema sisi ndio tunamuua. Baadaye alipofunguliwa, yakasema sasa sijui amekosea kuja hapa, tumekoma kabisa, hatutakaa tumfuatilie milele. Walikuja kutoa ushuhuda, walikaa miezi mingi, hana uvimbe mpaka leo. Kwa nini hana uvimbe? Mungu alikuwa ananifundisha pole pole kuelewa kwa nini wanadamu wanapata mateso, ambao watu wengine wanapopata mateso wanasema Mungu labda ameyaruhusu, labda ni mapito ya Mungu. Mungu akataka ajue kwamba yeye hakuja kumtesa mwanadamu, yeye alikuja ili mwanadamu awe na uzima kisha awe nao nini tele. Lakini ili anifundishe nielewa hilo, ili nichukua muda mrefu. Nikawa mimi nafurahia miujiza kwamba Mungu amemfungua mtu huyu, na tunafurahi, tunashangilia. Lakini kumbe Mungu ananiona bado hujaweza, nataka nikufundishe kwa undani. Lengo la kuwafungua watu si lengo tu furahi, lengo nataka ujifunze kitu fulani. Ndipo nilipoanza kuelewa. Nilipoanza kuelewa, ndipo akaanza kuniambia jinsi ambavyo shetani katika nyakati hizi za mwisho alivyopanga kuzimu kuwaua wanadamu kupitia mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio anayeleta uzao. Wanawaua kwa njia hiyo. Wengine wamepewa ukimwi wa kubandikizwa na kuzimu, si ukimwi ule original ambao mtu anaweza akaupata kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, lakini kuna ukimwi ambao unatengenezwa kuzimu na unatembezwa na maajenti wake. Nilipoelewa somo hilo, na ndio maana kila wakati matendo makuu yanafanyika, ndipo Bwana akaniambia, ulikuwa hujajua, nimekupa dhamana kwa ajili ya mateso ya wanadamu na hasa wanawake. Na mimi nataka niseme hivi, nawapenda wanawake kwa sababu mimi nimezaliwa na mwanamke. Sema amina kama unanielewa. Hawa ni wazazi wetu, ni walezi wetu, ni wazazi wenzetu, ni mama zetu. Haleluya, haleluya. Ndipo Bwana kaniambia, utakapoanza mkutano elezea jambo hili pole pole, walewe kwamba mimi simchukii mwanadamu, mimi nilikuja ili nimwokoe mwanadamu. Haleluya. Na namna kumwokoa mwanadamu mojawapo, ndio maana unaona wamama wengi wamekufa kwa magonjwa ya namna hiyo hiyo. Mwingine anaambiwa ana kansa ya tumbo, kansa ya kizazi, ana mafibroid. Wamama wanachinjwa chinjwa tu. Wengine wanabeba ujauzito, anafika hospitalini wanasema mtoto amegoma kutoka, njia imekataa kufunguka, sijui nyonga zimebana. Baada ya muda tukokoe, wanamfanyia operation. Asilimia karibu 60 ya wamama unakuta wamekatwa visu. Bwana akaniambia sio mpango wangu. Mungu akaniambia nilimuumba mwanadamu, kila mwanadamu anayeleta matunda ya uzao nilimwekea nyonga zake kwa utaratibu. Sema amina kama unanielewa. Lakini shetani yeye anapita kwenye zile nyonga anazikalia, anapita kwenye ule mlango anazuia. Kwa hiyo madaktari wetu wanapoona namna hiyo, kwa sababu wao hawajui mambo ya kiroho, wanaangalia juu ya mwili, wanasema tukusaidie, maana sasa mtoto anaanza kuruka, anataka kutoka, anageuka kuja moyoni, kuliko ufe tukusaidie. Na wanatusaidia kweli, lakini hii tutachinjwa mpaka lini? Bwana kaniambia na kuinua kwenye hili taifa uwasaidie wamama. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Ndio maana siku Niliagiza mpaka kwenye radio nikasema, wamama wenye uvimbe, wamama wenye fibroid, wamama wanaovuja damu, wamama ambao wanakwenda kujifungua lakini wameenda hospitalini wanaambiwa kaa mkao wa kuchinjwa kwa sababu moja au mbili, mtoto hajageuka au mtoto sijui bado, sijui mtoto hachezi. Huu mkutano ni wa kwao. Nataka niseme Mungu atajitukuza juu yao. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namna hiyo nafikiri shetani anafurahi, anahangaika, alete hata tafsiri mbaya kwa watu. Sengine awaambie wewe ukienda kwenye hiyo kanisa, hiyo dini huko, unaenda kuvutwa huko. Naeleza pole pole, muwasaidie na wale ambao shetani amewakamata fahamu zao. Waambie huyo baba ana agizo la Mungu kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya maisha yetu, ili tuwe salama, turudi huko tunakotoka tukiwa salama. Bwana sema amina kama unanielewa. Maana hii ni mpango wa shetani kuwaletea hata watu wa Mungu tafsiri ambayo sio nzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuanzia sasa, kama umekuja wewe ni mgonjwa, kama umekuja wewe una tatizo lote la tumbo, kama umekuja na damu imepungua, na kuambia hivi, utashangaa nitaomba simple tu, kawaida tu, halafu Yesu anafanya mambo makubwa, unabaki kusema wo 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 wo. Ili ujue kumbe huyu baba amebeba agizo la nani? Basi. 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 Wanadamu ni wabaya wakishashikwa na ufalme wa shetani. Ndio kazi yake, anataka kuharibu. Na mimi nataka nikwambie, sitanyamaza usiku na mchana kwa yale Mungu anaonipa. Nitazunguka kila mahali anakonipeleka bila kuangalia naingia dini ya nani, bila kuangalia naingia kwenye mji wa nani, ili mradi na agizo la Mungu. Hawa watu ni wa Mungu. Najua wakipona taifa limepona, wakipona serikali yetu inapata nguvu kazi ya wanadamu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie karibu ni mkutano wa Mungu. Mwambie acha hofu, acha wasiwasi, wacha tafsiri mbaya, hapa uko salama. Anafanya namna hii ama anafanya hivi? Mwambie hebu fanya namna hii, hebu fanya namna hii, fanya ka kichwa chako hivi basi bana. Maana yake unamwambia Mungu mbinguni, ni sawa Baba, niko hapa, ni sawa Baba. Kama si wewe, ndugu yako yuko. Sasa tunapoomba, ukisimama kwa niaba ya ndugu yako, miujiza itatokea Bwana. Sema amina. Haleluya. Siku moja niko Mwanza. Nilienda Mwanza. Nilipokuwa Mwanza, Mungu alikuwa ameniagiza nikasimame kwenye center ya jiji la Mwanza. Pale wanaita kwenye ule uwanja wa Kirumba. Ule uwanja wa Furahisha, karibu na Kirumba, uwanja wa Furahisha. Tulipokuwa pale, yale Mungu aliyokuwa ananiagiza nilikuwa napambana na ufalme wa wachawi na waganga uliokamata anga za nyanda za kule magharibi, na jinsi ambao wameharibu huduma nyingi za watumishi wa Mungu. Sasa nakumbuka ilikuwa ni siku ya tatu. Bwana akaniambia leo kuna watu ambao wana magonjwa ambayo magonjwa hayo si mkono wangu. Wengine wanakufa, wengine wako hospitalini, lakini si mpango wangu, ni mpango wa kuzimu kuwapunguza wanadamu. Mimi mpango wangu Mungu nikasema wakazae na kufanyaje na kuongezeka, wakaijaze dunia. Akaniambia leo utawaita wagonjwa Na utaomba kama kuna ndugu yake yoyote aliyoko hospitali maeneo popote, iwe ni pale Bugando ama maeneo yoyote, mradi ndugu yake yuko hapo, asimame ili mimi nifanye mahali wale watu wako. Kwa nini? Kwa sababu mkono wangu si mfupi hata nisiweze kuokoa. Nikasimama pale. Nakumbuka ilikuwa mwaka juzi mwezi wa 10. Jua linawaka la Mwanza. Nimesimama natokwa majasho. Naihubiri Injili na nasema yale ambayo Mungu amenipa. Watu wamekuja wachache. Lakini nataka nikwambie hivi, watu wakaanza kuja. Nikaambia njooni sasa. Wakati nawaombea, nikasema wale ambao wanakufa bila kusudi la Mungu, shetani anawaua, labda wao wamezikwa. Kama bado hawajazikwa, natangaza wafufuke mahali walipo Bwana. Baba moja nyumbani kwao ni kule Musoma Bunda, anafanya kazi pale Mwanza. Akasikia ule mkutano. Wakati anakuja kwenye mkutano, anaambiwa mama yako amefariki. Mama yako amefariki. Tulikuwa tunaangalia sasa, imepita kama lisali moja, tumehakikisha amekufa. Sasa tunangojea gari, maana wako kijijini. Tunangojea gari sijui la nani, tukodishe tupeleke maiti mochwari. Kwa hiyo akasikia na watu wanapiga kelele, wuu, wi, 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 wi. Akasikia, akasema sawa, mama yangu amefariki na kuna mkutano hapa, ngoja nipitie kwenye mkutano. Ni kama Mungu amemsukuma namleta. Mpaka nimalize kuhubiri, si ya maisha zaidi ya masaa mawili. Jumlisha na lile ambalo yeye alipewa taarifa, ni kama masaa matatu manne. Kule naye gari la kumpeleka mochwari likachelewa chelewa kuja. Sumbe akaanza maombi. Alipoanza maombi, wao wanafikiri mimi naomba tu kwa nguvu zangu, kumbe mimi na maagizo ya nani? Kwa hiyo wakati naomba, halafu mwisho nafikiri ni Mungu alinisaidia. Nikamwambia hivi, wale ambao ndugu zao wako mahututi, wale ambao ndugu zao wako hospitali, ukitoka hapa sasa hivi wapigie simu, waambie nimetoka kwenye maombi hapa, waambie tumewaombea, Mungu amesema anawaponya. Unajua wengine wakiniangalia sema huyu baba ana akili kweli? Hajui huyo mgonjwa amekaa siku ngapi na ametundikiwa madiripu. Mimi nikamaliza. Yule baba ni mtu mzima na familia yake. Akatoka nje ya uwanja kidogo, akainua simu, akapiga, akaambia jamani, mmeshampeleka mochwari? Anasema gari ndio hii hapa inaingia, kwa hiyo sasa tunampakia tunapeleka mochwari. Akaambia ngoja niwaambie, ndio kuna mtumishi yuko hapa maeneo ya hapa Furahisha, uwanja wa Furahisha Mwanza, ameomba, ametaja mpaka watu waliokufa ambao si mpango wa Mungu. Na mimi sijamwambia, Mungu anamwambia kwamba mtu huyo yeyote ambaye ndugu yake anauawa na shetani, Mungu anamfufua. Yule aliyekuwa na simu akaguna, wewe, akafikiri amechanganyikiwa, si ni mzazi wake amekufa, lakini kumbe yeye anamaanisha. Akamwambia nenda angalia ndani kabla hujampakia, angalia. Akaenda, niambia jamani, nini? Si mtoto wake yule mkubwa yuko Mwanza, nani fulani. Anasema tumwangalie mama yake atafufuka, maana kuna mtu Mungu anamtumia huko Mwanza. Sema we, mtu ameshapoa masaa yote. Ile anasema poa, mama moja naye akasikia, ambao wanaandaa ile maiti waondoke. Ile wanachungulia mara mbili, wanajiuliza. Wakaona ile maiti inapiga chafya pia inainuka. Sema amina Bwana. Ndio maana hata nikwambie hivi, hata kama una ukimwi, hata kama una uvimbe, hata kama unaona mauti inakuja, mkutano huu siku 7 na kuambia utapiga chafya na wewe utakuwa kama mtu mwingine, utatembea ukiwa na uzima Bwana. Sema amina kama unanielewa. Hatima ya maisha yako Mungu aliyekuumba hayako kwa wanadamu, yako kwa Mungu.
Na Mungu ameachilia sauti yake kwangu. Na nataka nikwambie mambo yanaenda kufanyika ya tofauti Bwana. Wewe wacha kuangalia umetokea mrengo wa dini gani, na usinichunguze na mimi nimetokea mrengo wa dini gani, ili mradi Yesu ni mwokozi wangu na wewe umekuja mahali hapa. Sasa mambo ni moto moto Bwana. Sema amina Bwana. Haleluya. Haleluya. Leo tunaweka msingi, sema msingi. Haleluya. Nakwambia siku zinapokuja watu watakuwa wanakuja wenyewe wanakimbia. Kwa sababu gani? Wanaona mambo Mungu anayofanya. Wanaanza kukimbia saa ya dakika ya mwisho. Wacha wakimbia hata dakika ya mwisho. Nitawaambia njooni wanangu, maana Mungu anawapenda. Sema amina kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako, kama kuna mtu ananichukia, Mungu ananipenda. Kama kuna mtu amenifukuza, Mungu atanikumbatia. Kama kuna mtu aliniloga, Mungu ataniponya. Kama kuna mtu amesema nitakufa kesho, nitangojea mazishi yao, mimi nitaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 29 mpaka wa 32 inaeleza jinsi watu wengine hawatawatakia watu wengine mema. Watu wengine wanachuki kwa ajili ya wengine. Wengine wanapoumwa wanasema atakufa saa ngapi? Watakufa lini? Haufi. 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 Wao wanajua, wao hawajui. Maada mkutano umeanza sasa, sikiliza, Mungu yuko mahali hapa kwa siku zote saba. Kutakuwa na utulivu kama unaoona sasa, kwa sababu ni saa yake aliyenitangazia niwe mahali hapa Bwana, sio saa ya mwanadamu. Nilipokuwa ofisini naona inanyesha nyesha, namwambia Mungu masaa yatafika saa ngapi nikasimama ili jamaa aondoke, ondoke. Kwa sababu najua unaningoja nisimame. Kwa nini? Si nina agizo lako. Nikianza kulisema nani anasada, nani anabaki? Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Wala mvua haitakuwa juu yetu Bwana. Haleluya, haleluya Bwana. Soma neno lako vizuri. Bwana akiwa upande wetu, maana yake hivi, kama nimebeba agizo la Mungu na nasimama, nani ataharibu mkutano wa Mungu? Nani ataleta kichefuchefu Bwana? Nani atakufa Bwana? Nakwambia hata huo uvimbe utaondoka Bwana. Nakwambia hata ukimwi utaondoka Bwana, kwa sababu Bwana yuko mahali hapa. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana mimi nampenda Yesu Bwana. Hana upendeleo. Akijifunua watu wanapomkimbilia, nataka nikwambie maisha yako yanabadilika. Hatukuwa jinsi tulivyokuwa sasa. Tulikuwa kitu kituko. Tulikuwa watu ambao wamesaulika. Lakini tulipomsikia yeye anasema, maisha yangu yakabadilika. Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi. Sema amina kama unanielewa. Oh, hebu simama, simama tu. Simama wana wa Mungu. Leo tulikuwa tunaweka msingi. Simama. Simama tu. Simama. Kuna watu walio wagonjwa. Walio nani jamani? Wenye mateso. Mateso sugu. Kama wewe ni mgonjwa na mateso sugu la kizazi juu ya wanawake, nimeomba. Lakini kama una mateso mengine sugu, njoo hapa mbele. Niombe pamoja na wewe. Mungu amenipa hekima. Maana wamama wanaweza wakawa wachache wenye shida ya kizazi. Wakipita watatu wengine, unajua wengine wanasema, hey, kumbe ilikuwa fulani ana tatizo, kumbe na fulani. Mungu anakuponyea huko huko, huko huko. Alafu unabaki ushuhuda. Mungu wetu ni mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kimeinuka juu ya watoto wako, wao wanajua Bwana ama hawajui, lakini maadamu wamesimama mbele yako, wamekutii wewe na agizo lako, Ninawaombea Bwana kutoka sasa. Nakataa mateso yaliyoko kwenye miili yao. Nakataa mateso yaliyoko kwenye viungo vyao. Mateso sugu, magonjwa sugu, mapito yasiyoisha. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, kuchafukiwa damu. Kwa jina la Yesu, mpango wote wa adui ambao wamekuja kuwa kuchinja na kuharibu maisha yao na kuinamisha nafsi zao chini na kuamuru kutoka sasa, adui achilia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia viungo vyao. Funika macho yako kama unaweza kushika kiungo kenye shida, unaweza kushika. Kama ni shida mwili wote, shika kifua chako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakataa nguvu yote utumwa, utumwa wa magonjwa, utumwa wa mateso, kwa jina la Yesu. Warehemu Bwana, wafungue. Nakataa hiyo laana ya magonjwa yenye uhalali kutoka kwao. Nakataa magonjwa yenye uhalali kutoka upande wao. Nakataa ile nguvu ya kichawi ya magonjwa ya kulogwa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa yaondoke kwenye miili yao. Ng'oka, ng'oka roho ya mateso, ng'oka roho ya mateso, ng'oka roho ya mateso, ng'oka roho ya mateso. Out! Ng'oka kwenye miili yao, ng'oka kwenye mifupa yao, ng'oka kwenye nafsi zao, ng'oka kwenye tumbo lao, ng'oka kwenye mfumo mzima, kwenye viungo vyake, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwenye magoti, ng'oka kwenye miguu, ng'oka kwenye ufahamu, ng'oka kwa jina la Yesu. Out! Miguu yake inatiwa nguvu, atatembea. Mama, uwe na amani, unatembea kwa jina la Yesu Kristo, anatembea. Miguu yako itiwe nguvu, utembee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu, roho ya kuparalyze, come out, come out, come out. Mapigo yaliyoachiliwa ya kuparalyze, come out, out. Damu ifanye kazi viungo ambayo ilikuwa haifanyi kazi. Nimeamuru damu ianze kufanya kazi, viungo vyako vifunguke. Damu ifanye kazi, mishipa uwe hai kwa jina la Yesu. Anza kutembea pole pole. Tembea hata kama hujatembea muda mrefu, enda pole pole. Pole pole. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Huyo anaenda mwenyewe. Huyo. Huyo anaenda mwenyewe. Huyo. Huyo. Mpe Yesu makofi Bwana. Yeyote tu ambaye alikuwa na tatizo. Ndio. Ulikuwa na tatizo gani? Sogea. Mguu. Ulikuwa uwezi kutembea?
Lakini sasa hivi iko kama
Sasa hivi kama huyo. Huyo. Huyo.
Natembea kabisa.
Yesu makofi.
Natembea kabisa.